Langu liko hapa kwamba inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikufa sahaba wake akiwa na deni. Sasa alipoitwa kwenda kumsalia akauliza kwamba mtu ana deni, akaambiwa nani? Akasema basi yeye hamsalii huyo. Lakini baadaye akatokea sahaba mwingine akasema, ya Rasulullah, mimi nitamlipia. Lakini inasemekana kwamba akasema msalieni basi ndugu yenu. Sasa swala liko hapa kwa sisi tulivyo msikitini hatukenda. Ukifika saa nyingine hata kama wale wafiwa hawajazungumza na watu wa msikiti, tumezoea ni kawaida, manake atasimama kabla ya kusaliwa, atasema pale imamu au mtu aliyekuwa pale mbele kwamba jamani, anayemdai maiti na anayedaiwa aonane na wafiwa. Saa nyingine panakuwa hata wale wafiwa wenyewe hawaja communicate manake na watu wa msikiti. Alafu tena baadaye watu wakaondoka, tukaonekana kama ndio imekwisha. Sasa huko mbele mtu akilipa hajalipiwa, hii hukumu yake ikoje hapa? Ikawa hakulipiwa tena au akachelewesha kumlipia zaidi ya vile alivyochelewesha yeye mwenyewe mpaka akafa.
Asante. Alhamdulillah. Naam, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kama mtu anadaiwa deni hamsalii, na anamwambia sahaba sallu ala sahibikum, msalieni. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamsalii mtu ameiba katika ghanima, katika vita ile ameiba. Wama kana linabii an yaghulla, hii ameiba katika hii katika ni nini? Ngawira, alikuwa Mtume hamsalii na mtu anadaiwa deni, na lakini anamwambia sahaba msalieni. Kwanza Mtume kwa nini anafanya hivi? Hii kwa ni darsa watu wako hai, mtu asidharau deni ya watu, madamu ana uwezo wa kulipa, lipa deni ya watu. Kama utakufa Mtume Muhammad hakusalii, kama Mtume hajakusalia wewe, maana yake umekosa thawabu kubwa sana, kama bata hasara. Mtume Muhammad hai na hajakusalia, maana yake sasa Mtume alikuwa message kwa watu yuko hai sallallahu alaihi wasallam, na hii iko special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama mtu asema jamaa, mtu nani anamdai, wasema fulani mimi namdai. Sasa mtu kama anamdai maiti hatukubali mpaka ushahidi. Watu wengine maana yake wanasingiza maiti, ajua huyu hawezi kushandoka tena, hawezi kuongea, mpaka ushahidi kamili. Na kama sema mtu asema mimi nitalipa, basi dhima hana huyu maiti, dhima itakuwa kwa huyu. Nasema umeelewa Sheikh? Lakini kijana amenikumbusha kisa cha nimeona katika YouTube mpaka nimecheka, katika kumetoka kule Misri. Jamaa mmoja anasema jamaa kule Kahira yupo, naona hali ngumu, au tabeli hao. Yaani umetengeneza kitu hata iblisi hawezi kufikiria hii kitu. Umechukua jeneza, mlete jeneza, mlete msikitini siku Ijumaa, msikiti umejaa. Umesema umeleta mbele na amekaa nyuma. Sasa jua watu wanakuja, watu hawajui jeneza hii ya nani. Msikiti Ijumaa umejaa. Basi wakati imamu anakusalia akasema, mmoja asema mimi namdai maiti huyu. Ngapi? Hela kadha. Ningesema mimi namdai kadha, hasali mtu mimi namdai mimi, hali yangu ngumu wallahi, anasema hivi. Basi unajua watu wana huruma, yani kama hela kama nafikiri toka milioni 3 Tanzania hivi. Watu wamechangia msikiti Jumaa, msikiti kubwa. Wamechangia maana au salia, wamezuia imamu asimsalie huyu mpaka wapate hela yao. Na watu wanaonekana sio watu wahuni, yani wadhahir. Sio watabele siku hizi mpaka wanatai, hawezi kujua kama huyu avai ile lofa lofa ile, usishtuke, anavaa kama mtu yuko hali yake nzuri. Sasa wamchangie hela, wamebaka kama milioni 3 ile. Watu wanasalia, wao wamerudi nyuma nyuma kidogo, wanasalia watu, Allah kabisa. Wao washapotea, beba janaza imefungwa, hakuna mtu. Mimi nimecheka sana. Wanatafuta wapi, ushachomoka hata Juma hajasali. Sasa nakusudia kisa nimekumbuka kwa mtu kama maiti anadaiwa watu wanamhurumia, hapa hapa wata semita lipa. Si unajua huyu Maiti na hao wamefanyiwa tabeli. Naam.